Pumzikie tu. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hata sijui. Yaani sijawahi hata kuulizia.
Kawaida Tanzania wengi huwa na desturi ya mambo ya vipimo vipimo, mpaka yatokea kutokea ndo mtu aanze kukimbizana kutafuta nini cha kufanya, lakini vizuri kujua.
Ya, yaani mm, ya, ni kweli.
Kuna habari gani?
Ah, sina jipya dokta.
Yote ya zamani.
Eh, hivyo tu. Yaani natamani unisaidie nipone tu dokta.
Nakusaidia mimi, Mungu ndiye anakusaidia. Mimi ni kama advocate tunapiga.
Si ndio nasema Mungu anatumia watu.
Mungu akitaka
Yeah,
lakini ikiwa mimi sasa uwezo nitatoa.
yeah, Mungu anatumia watu.
Kitu gani utajifunza ikitokea umepona? Halo. Nzuri bwana, nipe kama dakika 10 bwana. Ikitokea umepona. Unadhani kupata ugonjwa ni kosa ulilofanya au ni Mungu alitaka uwe mgonjwa? Au ni changamoto za dunia? Unapodhani wewe kwa uelewa wako.
Sidhani kama okay, Mungu anaruhusu vitu kama hivyo vipate mtu, lakini actually inawezekana pia ni uzembe.
Uzembe. Ah, kwa wanaugua ni wazembe, sio?
Hapana, kwa sababu mimi sijui kwanza hichi kitu nimekipatia wapi mpaka sasa hivi
Au wewe ndo mzembe? Kwa nini hujui?
sijui dokta,
Wanasema kutana na mwanamke ngono uzembe, wanatuambia wasomi, kitu chenye ncha kali, mambo mengi wanatueleza. Katika hayo kufanya tathmini wapi
yaani bado sijaelewa kabisa.
bado hujachunguza.
Naendelea kuchunguza, lakini bado sijapata jibu
Bado hujapata jibu.
ya kwamba ni wapi hasa nilipatia hii kitu.
Wanawake wangapi?
Eh?
Wanawake wangapi?
Na mke mmoja.
Rafiki yangu mmoja Kasulo,
Eh,
yeye ni Mkatoliki.
eh,
Ananiambia mimi ninavyojua mimi
mm,
mke ni huyu
mmoja.
mmoja. Ananiambia sasa mimi na wake wanne.
Mm,
Kaambia wewe si Mkatoliki, wake wanne vipi?
mm,
Wake najua wake wanne ni Waislamu.
eh,
Wewe vipi wake wanne?
eh,
Kaambia hawa wengine sio rasmi.
mm,
Kwa rasmi ni mmoja.
yeah, anayejulikana.
Wanaojulikana, hawa wengine sio rasmi.
Mm.
Wewe wasiokuwa rasmi ni wangapi?
Sina. Ambayo sio rasmi.
Mm. Okay. Basi endelea kutafuta, unaweza ukagundua labda
Ah, imenisumbua sana.
katika,
Imenipa shida.
lakini unadhani umakini upi ambao utaufanya ili uwe salama zaidi?
I don't know doctor, nikishapona
Mm.
nitajua waifa. Serious kabisa. Yaani hiyo kitu ikifutika.
Mm.
Siku ile nilikwambia kabisa.
Mm.
Nikasema nani?
Mm.
Yaani hivi vitu inabidi nisijichanganye.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu
Mm.
kuna njia moja ambayo inaweza ikawa salama, lakini njia zote
Mm.
sio salama, kwa sababu
Njia gani dokta ambayo ni salama?
njia moja ni kuwa na kitu kinachozuia wewe usipate maambukizi, lakini wewe unaweza ukawa muumini mzuri sana wa kujilinda,
Maambukizi. Mm.
lakini mwenzio asiwe muumini mzuri wa kujilinda.
Yeah.
Sasa unakuwaje salama? Kwa mfano, unafanya kazi posta, mke yuko nyumbani, inawezekana wewe kule ukawa sio mwaminifu, au wewe ukawa mwaminifu, yeye huku asiwe mwaminifu.
Mm.
Unaweza sema mimi na mke wangu tu mmoja basi. Kwa ni changamoto, ni changamoto. Kikubwa ni kumwomba Mungu, mimi nadhani. Lakini kusema nitakuwa makini, inawezekana kuwa makini kweli, lakini mke akatereza.
Yeah.
Nilikuwa na rafiki yangu Dodoma pale, ananiambia Msigwa, mume wangu kaniaga anaenda nje, tuko salama. Akaniambia kabisa, nikirudi nikikuta wewe mgonjwa na kuua.
Ah.
Sasa mimi nimekaa, nimekaa, kaja kijana kanidanganya, nimekutana naye
Mm.
mara mistari miwili hiyo, unaniambiaje Msigwa? Sasa ndo hayo anasema, unaweza ukasema mimi namwamini mke wangu,
Mm.
naenda safari kutafuta maisha kama wiki moja mbili, mwezi, nikirudi nitamkuta bibie yuko salama.
Bila kuonyesha.
Na unarudi bibie kumbe naye watu wamecheza na saikolojia yake, inakuwa ngumu.
Mm. Maambukizi.
Inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo huwa nakosa jawabu mtu anaposema nitakuwa makini. Sasa huwa sielewi umakini upi anaozungumza kiasi kwamba
Ulinzi wa Mungu tu ndo nafikiri
ndo salama.
yaani ulinzi wa Mungu ndo usalama, yaani Mungu tu atuepushe. Dokta, toka umeanza hizi kazi, watu wangapi wamefanikiwa kutoka hivi? Na ulirealize vipi ya kwamba hii dawa ndiyo dawa ambayo inaponya, inasaidia kuondoa hivi vitu? Ilikuwa kuwaje hasa?
Hebu angalia kwanza huo mstari.
Dokta,
Mimi Naitwa Msigwa bwana. Kaa hapo tuzungumze. Nirudishie bado nakwambia uchungulie umechukua.
Doctor, what happened?
Kaa hapo watu wapeni maana yake nini? Karibu korosho bwana. Sasa mimi nakula korosho bila nini makaranga. Uliza swali lako. Jibu moja ile hapa.
Umeelewa? Ha?
Jibu la kwanza ile hapa ambalo tumelipata. Usiulize mtu mwingine wakati jibu kwako tayari limeshapatikana. Ninachoweza kusema mimi ni kimoja tu. Tatizo la Waafrika wenzangu wengi hawajapata utumwa wa kiakili. Unaona pressure ulizokuja nazo wewe siku ile pale, ni mtu ulikuja kwa sababu hakuna njia. Niliposoma saikolojia yako hakuna njia, lakini mguu mmoja unaona wapi? Impossible. So impossible, uwezo wako ndio hapo ulipofikia. Hutaki kuruhusu uwezo wa watu wengine ufanye kazi. Sasa wasomi wengi wa Afrika wanachoangalia wao ni maslahi mapana ya matumbo yao, sio maslahi ya taifa. Wakati mimi nafanya research, kila hatua nilivyokuwa nawaza nilikuwa naiandikia wizara barua na kuonesha tukipita njia hii tutapata faida hii. Lakini ni sasa unampigia mbuzi gita, kwa sababu unajua mtu ambaye hajapata uhuru wa kiakili huwa anajiona yeye ndo final say, yeye ndo kila kitu, kwa sababu anaitwa profesa, anaitwa waziri, anaamini ndio ana akili nyingi kuliko watu wengine. Sasa hii ndio inafanya Afrika isiwezi kusogea mbele. Sasa wewe ukisema HIV haiponi, mtu akikwambia haiponi utamshangaa, kwa sababu umeona mwenyewe namna gani mstari kila wiki unavyopungua na hatimaye unapotea. Jibu, Tanzania wasomi wetu hawana uwezo mzuri wa kufikiri, wana uwezo mzuri wa kutumia nguvu kuliko maarifa.
Hivi viongozi wanajua ya kwamba unafanya hivi vitu hivi,
Ameshaniita na Ikulu na tumezungumza nao vizuri. Kwani si nilikuwa nawapa?
wakakupa go ahead.
Nafikiri nitalijibu hilo leo. Na rais mmoja ashawahi kunipa na hela, daktari wake akaniibia hela zangu. Tena hela ndogo tu, wala sio hela nyingi, milioni 3. Nikaambulia 600,000. Sasa kinafanya Afrika tufikie hapa tulipo ni choyo, uwezo mdogo wa kuona mbali na nini. Haya bwana, mimi nitakupima kwa mwezi mmoja mara ya mwisho. Bado sekandi ngapi? Fiza dakika 15. Mimi sikutambui kama mgonjwa. Kwa hiyo baada ya mwezi ndio nitafute. Lakini ushauri wangu, nisikilize vizuri bwana. Ushauri wangu, kama utaongea vizuri na wife, kuwe na mapumziko mpaka tuhakiki kwa kipindi kile ambacho tunahakiki. Baada ya hapo
Nisikutane na mtu.
usikutane na mtu.